Na mtazamaji wa Uchumi TV, iwapo unaungana nasi kipindi hiki ni kipindi cha teknolojia kutoka Uchumi Television, pesa mkononi mtazamaji. Uchumi TV ni television ambayo inapatikana mtandaoni na unaweza ukatupata kupitia website, mitandao mbalimbali ya kijamii kama YouTube, Facebook, Twitter na kadhalika, ambapo unaweza kutazama mtazamaji. Mimi ni Mathias Byabato na kuletea kipindi hiki leo tujifunze namna kitu kinachoitwa ChatGPT mtazamaji. Ni teknolojia mpya sasa ambayo imekuja kuchukua nafasi sana ya search engine tofauti tofauti ambazo zipo kwa sasa, lakini imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu ina tools na text, mpaka sasa imeanza kufanyika ChatGPT kwa upande wa video na kadhalika. Kwa hiyo ni teknolojia mpya ambayo watu wengi sasa hakuna haja sasa, watu wengi hawaandiki write ups, watu wengi hawajibu maswali, unatumia ChatGPT kuweza kuuliza chochote. Na bahati nzuri sasa kuna version ya Kiswahili sasa. Kwa hiyo unaweza kuuliza hata kwa Kiswahili, hata kwa Kiingereza, chochote kinachotaka kuuliza mtazamaji. Tunaenda kujifunza sasa kutumia simu yako, na hii ni njia mojawapo kwa watu wale ambao kwa mfano ni content creators na watu ambao wanafanya shughuli ambazo zinawataka waweze kujifunza vitu tofauti tofauti. Na teknolojia hii ya AI imekuwa kusema ukweli inaleta changamoto kwa taaluma, kwa sababu baadhi ya taaluma kusema ukweli zinapata shida sana, hata zile za kitabibu, ziwe za aina yoyote ile, hata teknolojia unauliza chochote unapata. Kimsingi ni kwamba lazima uwe na elimu kidogo ili uweze kupata ufafanuzi wa baadhi ya vitu, lakini ukitumia vizuri ChatGPT inaweza ikakupa mafanikio makubwa mtazamaji. Hii ni Uchumi TV, mimi ni Mathias Byabato. Twende tutazame, nitakufundisha moja baada ya nyingine namna gani unavyoweza kuanza. Mimi kwa sababu nitakuwa natumia simu yangu hapa na wewe utakuwa unafuatisha namna gani unavyoweza kutumia ChatGPT mtazamaji, ukaweza kujifunza. Kitu, angalia kwa mfano hii mimi ni simu yangu Ni simu yangu hii. Nataka nitumie hii ChatGPT, ni namna gani ninavyoweza kuitumia ikaweza kunipa mafanikio. Nenda kwenye search engine yako yote ile ambayo unaitumia. Wewe unatumia Google, wewe unatumia nini? Andika ChatGPT itajitokeza kama hivi unavyoona mtazamaji. Baada ya kujitokeza utaweza kuuliza chochote ambacho unataka, chochote kile ambacho unataka, yani chochote, kwa Kiingereza iwe kwa Kiswahili. Lakini labda nikueleze mtazamaji, unauliza chochote, unaweza ukaandika kwa mfano, labda tuulize kwanza kabla hujaendelea, tuulize ChatGPT. ChatGPT ni nini? Mtazamaji, na kama unavyoona unaweza ukaenda kule kwenye browser yako ukaandika chat.openai.com, itajitokeza yote ChatGPT ya text. In fact zipo za kulipia za version kadhaa kadhaa, lakini mimi natumia version ambayo ni ya bure, ambayo unaweza unauliza chochote na ukiuliza chochote hii itakujibu. Kwa mfano tutauliza hii, nitauliza mimi ChatGPT nini? Unaona inachofanya? Inaandika yenyewe yenyewe tu. Yaani kwa hiyo huna haja ya inakuandikia yenyewe nini nini na unaweza baadaye ukakopi. Umeona? Kwa hiyo hapa inaniandikia hapa. Mtazamaji, inaniandikia kwamba, na baada hajamaliza, unaona unaweza ukakaa mpaka mwisho, alafu then itakapomaliza kuandika utaweza kukopi. Unaweza ukakopi hapa, ukakopi ukapeleka unachotaka. Lakini nataka nikueleze nilichoniandikia. Mimi nilikuwa sijui ChatGPT ni nini. Inaniandikia hivi kwamba ChatGPT ni mfano mkubwa wa lugha iliyojengwa na OpenAI inayotegemea mfumo wa GPT-3 5 ambao ni moja wapo ya matoleo ya hivi karibuni ya teknolojia ya lugha ya OpenAI. ChatGPT inaweza kuendesha mazungumzo ya maandishi kwa watu, ikitoa majibu kwa maswali, kutoa ushauri, kutoa maelezo na kuzungumza juu ya mada mbalimbali. Inafanya hivyo maarifa yake kutoka kwa mafunzo ya mamilioni ya maandishi yanayopatikana kwenye vyanzo vya mtandao mbalimbali. ChatGPT ina uwezo wa kuzalisha maandishi ya ubunifu kwa kuzingatia muktadha wa mazungumzo. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka kwamba ChatGPT ni program tu inayotegemea data iliyofundishwa. Kwa hiyo lazima mwingine kama unataka kuitumia ChatGPT mtazamaji, uweze wakati mwingine uweze kuedit baadhi ya vitu, uweze kuedit baadhi ya vitu kwa sababu kuna vitu unaweza ukajiongeza kwamba hapa lakini niongeze kitu kingine. Kwa hiyo mtazamaji, ChatGPT inaeleza zaidi kwamba kwa kifupi ChatGPT ni mfano wa lugha ya kompyuta ambayo inawezesha mazungumzo ya maandishi na kutoa majibu yanayofaa kwa maswali na mada mbalimbali. Kwa hiyo mtazamaji, kama unataka kufanya chochote kile mtandaoni, unataka kufundishwa kitu fulani fulani kuhusu ChatGPT, unataka kujua, unataka chochote kufahamu, unaweza ukauliza. Mfano hii ChatGPT ikaweza kukufundisha mtazamaji, na wewe ukaweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Na kwa mfano labda nitolee mfano, sijui jambo gani, labda unataka kufahamu namna gani, labda niandike hapa namna ya labda kulima nyanya. Natoa mfano tu, chochote unachotaka kufanya itakuandikia hapa, itaniletea hapa kama unavyoona. In fact, kwa mfano mimi natumia program ya bure. Ukiwa unatumia program ya bure alafu internet yako haina kasi kama unavyoona mtazamaji, lazima ichelewe, lakini wakati mwingine inawahi. Kwa hiyo hapa inaniandikia kulima nyanya ni shughuli ambayo inahitaji mkakati na vitu kama hivyo. Itakueleza kwamba chagua eneo la kulima, chagua kitu gani. Kwa hiyo wakati mwingine watu wengi wamekuwa wakiuliza na hii ni siri kusema kweli nawapa. Kuna mtu unaweza ukamuuliza jambo lolote au ukamwomba kuandikie kitu, dakika mbili ameshakupa. Watu wanatumia ChatGPT. Hii ni siri nawapa kwa sasa, kwa sababu ina uwezo wa kuandika chochote na kufundisha chochote unachotaka. Hata kwa mfano kwa watu wanaotaka kutibu wanyama, kutibu kuku na vitu kama hivyo, wakati au kuchanganya vyakula, unauliza ChatGPT na kukupa tu majibu, kwa sababu ni open AI. Na nikueleze inafanyaje kazi, ni kwa nini au unafanya kazi vipi, ni kwamba taarifa zote za data zote ambazo zinaingizwa kwenye mifumo ya kompyuta zinachakatwa, ndo hii inatumia tunasema 000000 second na kuwa imekupa majibu. Kwa hiyo zilizowahi kuingizwa kwenye mifumo ya kompyuta au ya data zinakusanywa ndio zinakupa majibu wewe. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka unauliza chochote kwenye mtandao itakupa. Mpaka sasa hivi bado inaandika ile ya nyanya kwa sababu ni ndefu. Hapa mimi nimeuliza namna ya kulima nyanya, itanieleza chochote ninachotaka kufanya. Kwa hiyo naweza kuendesha ninachotaka kufanya. Na wakati mwingine kuna wanafunzi wale ambao wanakuwa na vyuo vikuu wanafahamu, kama uko chuo kikuu mtazamaji, kama uko chuo kikuu wakati mwingine unatakiwa uandike vitu kama research. Unatakiwa uandike research, unafanyaje? Ndio inakupa mwanga. Ingawa sasa hivi kwa mfano kuna kitu kinaitwa ChatGPT detector. Wameanza kudetect kwamba kuna baadhi ya content zimeandikwa kwa ChatGPT, lakini haina maana sana kwa sababu ukiandika ChatGPT na zile zinakuwa unique, sio kwamba inakopi popote. Unaweza kupitisha kwenye plagiarism site kuangalia kama ilichoandika ni unique au si unique, lakini inaweza kukupa mwanga, au kama kuna kitu ukifahamu inaweza kukusaidia ukaweza kukifahamu mtazamaji. Na kwa mfano hapo bado naona bado ilikuwa inaandika ile issue nilikuwa nimeuliza ya nyanya, ilikuwa inauliza ya nyanya, lakini kama mtazamaji kupitia chini pale unaweza ukatuuliza kufundisha zaidi kuhusu ChatGPT au ukapata ufafanuzi mkubwa sana. Tutatengeneza video kadiri ya uwezo tutakavyokuwa tunaweza ili uweze zaidi ChatGPT inaweza kufanyaje kazi. Kama unavyoona hii imemaliza mtazamaji kuniandikia kama nataka kulima nyanya nifanye nini. Lakini kwa mfano mimi hii niache, labda niandike kwamba nataka kujua matibabu labda no, au niandike nataka kujua nini formula ya chakula labda cha kuku wa mayai. Kwa mfano, natoa mfano ni nini nichanganye, itaniandikia hapa, itaniandikia kama nilivyokueleza mtazamaji, spidi ya ChatGPT kwenye simu yako itategemea mambo mawili: spidi ya internet unayotumia. Kama unavyoona mimi spidi yangu ya internet sio nzuri sana, lakini pia na version unayotumia. Zipo za WhatsApp tools kadhalika, zipo za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa mimi itaniandikia hapa. Kwa hiyo sina haja ya kutafuta mtaalamu sana. Mimi wakati naendelea kuandika niwe nakueleza kitu. Wakati naendelea kuandika hii ChatGPT, nikueleze kwamba wataalamu wengi kwa sasa kusema ukweli wafanye nini, kwa sababu ChatGPT iko mara 12 ya uwezo wao. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza ukaandika chochote. Kwa hiyo kama mimi nahitaji formula ya jambo lolote, siwezi kumhaya mtaalamu mkubwa, nitatumia ChatGPT mtazamaji niweze kuni hapa sasa imeshaniandikia hapa, inaniambia kuna njia mbalimbali za kutengeneza chakula cha kuku wa mayai na viungo vinaweza kutofautiana kulingana na upatikanaji wa rasilimali. Niende kwa haraka haraka kwa sababu muda wangu unanikimbia mtazamaji, lakini nakwambia hapa tafuta mahindi, unga wa mahindi, nafaka, ngano, shayiri na kadhalika, maharage ya soya, Samadi kwa madhumuni ya kuongeza protini na virutubisho vingine, chumvi na madini. Alafu anakueleza namna ya kuchanganya. Kwa hiyo hii hapa imekuwa ikifanya kazi kusema kweli mtazamaji. Watu wengi wamekuwa wakitumia na imeonekana ni kama vile ni mkombozi. Mimi ukiniuliza swali lolote, bwana unataka kufanya kitu chochote, mimi naandika tu kwenye ChatGPT, inanipa tu ninachokifanya, naweza kufanya ninachotaka mtazamaji. Kwa hiyo kama walikuwa wananieleza kama muda wangu unakaribia mwisho, lakini mtazamaji, hiyo ChatGPT na sisi Uchumi Television tutaendelea kuwa tunakupa mafunzo mbalimbali kuhusu hiki uchumi, kuhusu teknolojia ya mbalimbali, na nitaendelea katika pati zinazofuata kukuelezea masuala ya haya na vitu vingine utaweza kujifunza kadiri utakavyokuwa unaweza mtazamaji. Mimi ni Mathias Byabato na kushukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi hiki cha leo, na wakati mwingine tutaendelea katika kujifunza kwenye kipindi hiki. Bye bye.